Safari ya maisha, wakati wewe unapanga, Mungu na yeye anapanga. Tunafahamu kabisa usiku wa kuamkia leo, msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro kutokea Kigamboni amefariki kutoka kwenye ajali iliyotokea huko Kigamboni. Na kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, taarifa hizo ziliweza kupokelewa usiku na mitandao mbalimbali ilianza kuripoti tukio hilo baada tu ya watu kuweza kujitolea kujaribu kumuokoa, lakini bahati mbaya akawa tayari ameshapoteza maisha yake akiwa kwenye ajali hiyo. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram, tukio ambalo lilikuwa la mwisho yeye kulifanya, ukiachana na tukio ambalo inaonekana Machi 31 alikuwa yuko na show sehemu fulani hivi, lakini baada ya hapo ikafuatia picha ambayo aliiposti. Afu tukio la mwisho kuliposti ilikuwa ni picha ya mwanamke hapa. Ukimwangalia mwanamke huyu inaonekana na yeye amefariki, na Maunda Zorro alikuwa akiposti kumtakia heri ya huko alikotangulia, na aliandika ujumbe huu: siamini I say rest in peace Meki. Na huu ndo ujumbe ambao Maunda Zorro aliweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram akimlilia huyu Meki ambaye pia na yeye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya jambo lakini usijue Mungu naye anapanga nini. Kwa pale tunapopanga, Mungu na yeye anapanga nini kinaenda kutokea mbele yetu. Ukiangalia hapa ni siku 3 tu zilizopita toka huyu Meki aweze kufariki, na ujumbe huu ulipowekwa kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Maunda Zorro. Kushinda siku moja tu, na baada ya hapo tukio lilotokea jana likamkuta yeye tena baada ya kutoka kwenye msiba huo. Bwana, tunapanga lakini Mungu na yeye anapanga. Mastaa mbalimbali wameendelea kutuma ujumbe zao kwa Maunda Zorro kumtakia heri au kumlilia huko aendako. Na sisi kama Msasa Media team nzima tayari imefunga safari ili kukuletea habari zote ambazo zinatokea huko msibani. Endelea kukaa na sisi kwa habari zote hizo kutokea huko msibani. Hii ni Msasa Online. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu nyingine. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Nasema Msasa kisasa zaidi.